Mlango huyu utakieleza katika kamurisha zema na katika kureba ziwovu. Jawabu wema ni kila ya mujitu menewe amurishizo na mtumewe sallallahu alaihi wasallam, na wajawabu mbovu ni kila ya mtume sallallahu alaihi wasallama ya irebero. Hiyo ndiyo jawabu mbovu mukari. Qala Allahu ta'ala, hadire mujitu amriye ilu ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير، wanapatikane kati yinu, wanasimame kati yinu, taifatun, wanapatikane jamaa wantu kazi yao itakuwa lid'awati ila Allah, kwa vila watu kuwapeleka katika nzira ya mujitu. Alkhairi ni kila chintu cha sharia chacho cha murishizo, hiyo inayovilo alkhair. Waltakun, wanasimame, minkum, kati yinu, ummatun, wanasimame watu, yad'una ila alkhairi, inawe kazi yao huvila watu kuwapeleka katika nzira kumridhisho mujitu. Wayamuruna bilma'rufi, nako inawehamurisha zema. Wayanhauna anil munkar, nako hureba ziwovu. Wa ulaika, awo wanazo sifa hizo za kwa vila watu katika khairi na kamurisha mema na kureba maovu, humul muflihuna, ndio wantu alfaizuna, ndio wantu hupatofoza. Itiwawe tumo katika grupo hiyo, basi na awe tumo katika watu wanaofoza. Waqala ta'ala, nako hadire mujitu amriye ilu kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kuntum khaira umma, antum ya ummata Muhammadin khairul umam, ni umma ya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni khairul umam, ni bora kuliko ummati zote ala al-itlaqi. Taku umma khishinroni. Sababu gani? Ukhrijat linnasi, nintomelaka kisa kulangala maslaha ya wantu na kulangala manfaa yao. Nini anfa'u nnasi linnas, wantu hifonto wantu ndini ummatu Muhammad. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, hamurisha zema samujitu menewe bainishize lamna la siti wero khairi kolko ummati zonte, lamna le nikakuasi hamurisha zema nanko hurebazi wovu. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sayyidina Umar radiyallahu anhu hadire man sarrahu an yakuna min hadhihi al-umma falyuaddi shart Allah fiha, muntu itamfurahishoye yekuwa katika umma bora, basi natekeleze sharti ya mujitu weshero nranike, nayo nikakuwaye ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ikiwa ipatikene sifa hii kako venave itakuwa ingire katika awaje jamaa wa khaira umma. Waqala ta'ala, nako adire mujitu amriye ilu khudh al-afwa wa'mur bil-'urfi wa'rid 'anil jahilin. Ambila Mtume sallallahu alayhi wasallama amurishiza kakuwae na kudaima na kuwa nao makarimul akhlaq. Ambila tara al-afwa, al-afwa ni as-sahlu al-yasir fi muamalati an-nas, nikakuwawe na tabia sahali katika kudangamana na watu, huwa udhi huwa onyeshi kakuwawe udhishire, bas uko nao lamna sura lamna lahu pendo maadama kana kwa ansowa mujitu. Sayyiduna Jibril mambile Mtume sallallahu alayhi wasallam hii maana ya khudhil afwa, inna Allaha ya'muruka an ta'fuwa amman zalamaka. Mujitu nakamurisha katika aya hii An ta'fua kakuwawe na msameha amman dhalamaka uje khudhulmiro samehe. Watutia man haramaka, muntu kurebelele chitu mnonzere kurebelele lakini chiaka kumpe.
صح.
Watasila man qata'aka, muntu kutinzile salamu hakupii hakulangali vemlunge kila yaye kutinzilo velunga, ndiyo hiyo khudhil afwa. Kanumake wa'mur bil urfi, amurisha zema. Wa a'rid anil jahilin, wantu mapumbavu waepuke. Muntu ni kutanzile vesimtande, muntu kufanyiza jabu mbovu oni safihi vesimfanye jabu mbovu, bali wefanyani uhlum alaihim, wewe wafanyilize upole dangamana nao kwa taratibu. Isa hizi na kambilo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume ni tabii kake zitu hizi kanguye zazila nazo makusudiroye tina kamurisho wasi kakuwasi tina kurasha lamna ili.
صل وسلم عليه. صل وسلم عليه. صل وسلم عليه.
وقال تعالى نانكو هدير مجيت أمري إلو والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، وإسلام مؤمنين وابلي نا مؤمنين وكي بعضهم أولياء بعض وهو نصرنا يتعاونون على العبادة husaidana kufanya ibada, wayatabadaruna ilaiha, hufanya upesi kusaidana katika kufanya ibada. Kullu wahidin minhum yashuddu dhahra sahibihi, kila moi hulunga mongo wa menziwe shinzilla kumsaida turushire na mondora. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire almu'minuna kaljasad alwahid, wantu mu'minin ni kama marungo ya mtu mmoja tu, mahala inakulazo na kila mahala inakulaza.
اللهم صل وسلم عليه.
Isa kazi yao ni niyo au mu'minuna ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, sifa yao ni hiyo, hamurishana zema, wa yanhauna 'anil munkar, na hureba ziwovu, hawamtii muntu. Vemona menzao kuvuta bangi na mrashiriza haisulowi mujitu rebele jabu hii na kukasa chiza kukasa mtore simbaramisha mara pili usulu alamna ilo chiza akosa kuwani yaamuruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, ni sifa ya watu munafiqin, hawaamurishi zema wao, hamurisha mbovu na hizo zema baada hizi reba. Kinyume na Waislamu yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. وقال تعالى نانكم مجيت هديره لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ولعنيلا وجه وكفريلو كرك بني إسرائيل مجيت ولعنيل كرك زبوري إلو يالمي يا سيدنا داود وعيسى بن مريم نانكو مجيت ولعنيل كرك إنجيلي إلو يالمي يا سيدنا عيسى عليهم الصلاة والسلام كخسان والعنيلة ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون sababu ya walikuwa wafanya maasia wafanyize maasia, wama kanu ya'tadun, na sababu ya pili wafanyize adawa waguzbete mipaka ya mujitu. Mipaka gani yao waguzbeto? Mujitu adire kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu, iwaliko hawarebani ziwovu zao wanafanyo wala anila ni laana ichiwawe na mwanaislamu menzio unafanya jabu mbovu tunamreba bali ukaanza ubatata naye utaka naye kana yaye nafano chitulo wanafanye ni laana hiyo. Bani Israil walaanila kasa kuguzbata fanya maasia na kuguzbata mipaka ya mujitu aje mipaka yao guzbeta adawa yao fanyizo niniyo kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu, iwaliko hawarebani ziwovu zao washanyo la bi'sa ma kanu yaf'alun, ni jawabu mbovu ya hali ya iru yao walikuwa wafanyizo kakuwao hawarebani ziwovu. وقال تعالى نقوم جيت هديره وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. قل هذا محمد وأنبر أمتي الحق من ربكم، حقي إلى زلك مجينو بس wajibu itakuwa malizewe.
Faman shaa falyu'min, ona sulo na rasha na amine, waman shaa falyakfur, hapendi na alate na kufure. Lakini wajibuo la vira taadami awati waambira tilaweni somani watakiza wela vira wajibuo ni lazima kumambira we soma dini ya mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, moi katika fardhi nkulu ya dini ya Kiislamu ni mundu kiwa dini soto kakuave na kenda na salaji sosalo wahisi maambile muntu na akase amoskase, lakini wewe wajibuo la vira inawe mambile amurishize zema ziwovu na nkorebere. Waqala ta'ala nanko mujitu hadire fasda bima tu'mar, ambila Mtume sallallahu alaihi wasallam dhihirisha yawe amurishiza waambile kyonmake kila muna khiyarie ijiwawete takhiyari mbovu inna a'tadna lidhalimina nara soma tezo soto kwa kuwawe chambile tuwawe na kula amina tuwawe pendi lata basi tunakamina ichiwawe tunakamina a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha. Soma tezo matezo takuwa murikumdata katika adhabu malaktomolane futuna. Waqala ta'ala nanko mujitu hadire فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما نسوا وقتاو ولسروا ما ذكروا به yao wakumbushiza awajewema waqtao wawarebero waambilo jabu ili mbovu latani waizo kudukhisha a'radu anhu waepushiro iyo nasiha yao wapela, basi anjaina alladhina yanhuna anis su'i, chiwaokere na adhabu awaje wantu wachirebo ufasadi karkanti na nilamna ilo awaje huwa maanaye wanakurebo wantu ziwovu mujitu huwa okora. Wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Ama awaje wantu wafanyizo dhulmu wafanyizo maasiya au chiwatete biadhabin ba'is ka adhabu shadidi ichiwawe na masamujitu isukukalile kakuwawe basi na kupitatu na kulinrowa iko muntu itangizwa katika ijarfa adhabu futuka hukadiri. Sababu gani? Bima kanu yafsukun, kasababu ya ufiski yao walikuwa chiwateto katika adhabu kali. Wal ayatu na aya fil babi herezo katika kamurisha mema na kureba ziwovu kathiratun ni nyingi maalumatun zinaiwowa. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Lahadhat an-nabiy sallallahu Muhammad al-Mustafa.